Dhidi ya wafanyabiashara wanaouza dawa haramu za kulevya, huku maduka 136 yakifungwa na wamiliki 40 kamatwa katika eneo la Magharibi. Mwenyekiti wa bodi hiyo alionya wafanyabiashara wanaoeneza uuzaji wa dawa haramu katika eneo hilo. Mercedes Mecha na mengi zaidi.
Wale walikuwa nazo hawajaiti that starts.
Dawa za kulevya zimenaswa katika eneo la Kakamega na kusababisha kuwepo kwa msako wa kina ambao umefanywa na bodi inayosimamia na kudhibiti utumizi wa dawa humu nchini. Akizungumza akiwa Kakamega baada ya kukamilisha operesheni ya kukagua dawa hizo, mwenyekiti wa bodi hiyo kaunti ya Kakamega Kalawi Julius aliwaonya wafanyabiashara wa dawa haramu kusitisha uuzaji wa dawa hizo.
This time we have not gotten any court of less than 60,000 per charge. So most of them you find that they are charging 100 towards those end. And you find that most of the quacks that we find are likely to merge up three charges. Of course, a charge of unlawful possession of part 1 poisons. You are also operating probably unregistered outlet and also doing the work of a pharmacist while you're not registered. And out of the three charges, may attract to up to around 300,000, which I think is purely and good.
Kalawi alisema kuwa ameshirikiana na maafisa wa usalama kuhakikisha kuwa watakaokamatwa watatozwa faini ya zaidi ya 100,000.
Purely, wholesalers needs to be careful. Courts are actually asking for them. They are saying they want to see those big people who are saying they are giving quacks medicine, because essentially you cannot use other people to commit a crime while you think you are comfortable somewhere. So for us, yes, we do wholesale on it. We have sent responses to the different wholesalers, but still they are illegal wholesalers among other registered wholesale outlets. Those people should purely be given notice that they should stop completely selling medicine to unregistered outlet. If these people are denied medicine because they don't have licenses or they are not qualified, the problem would completely end. So we have sampled a few within these regions, and we are going to deal with them strictly.
Msimamizi wa bodi hiyo eneo la Magharibi Onesmus Kilonzo aliwataka wanaojihusisha na uuzaji wa dawa hizo kuchukuliwa hatua kali ya kisheria ili iwe kama funzo kwa wengine wenye hulka kama hizo.
We realize our teams identified children being left to run pharmacies in this region. So I want to send a strong message to the parents that pharmacy is first a practice before it becomes a business. And the practitioner is very quintessential in a good practice. So let's keep children, family members away from the practice area. You can
Mecha Presidis, LookUpTV.